FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Uhaligani mpenzi mtazamaji wa Kivu Leo 24, karibu katika matangazo yetu tukiwa Julai 4, 2025. Tunakutangazia toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu Kusini. Natasha Mingo Andrea ni msomaji wa siku. Tuangazie habari hizi na habari za serikali jimboni, tukibainisha kwamba huko Uvira wazalendo wakubali kutoingilia kati tena ukusanyaji wa mapato ya serikali kwa faida ya maendeleo ya jimbo, kwa azma ya kurejesha mamlaka ya serikali na kuweka utaratibu katika ukusanyaji wa mapato uliovurugwa na hali ya kutokuwepo kwa usalama. Gavana wa jimbo la Kivu Kusini Profesa Jean-Jacques Purusi Sadiki, ambaye ameanzisha vikao kadhaa na wadau husika, sasa anaweza tena kutegemea mchango wa wauzaji wa mafuta kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Alhamisi tarehe 3 Julai 2025, kiongozi wa serikali ya jimbo alimkabidhi naibu gavana Jean-Jacques Elakano kuongoza mkutano muhimu uliowakutanisha wauzaji wa mafuta, wawakilishi wa wapigania uhuru wa wazalendo na wajumbe wa serikali ya jimbo. Lengo la mkutano huo lilikuwa kufikiri kwa pamoja kuhusu miradi ya ujenzi wa barabara iliyopangwa na serikali ya jimbo itakayofadhiliwa kupitia mchango wa wauzaji wa mafuta. Mpango huo uliowekwa kwa pesa za Kongo 60 kwa kila lita unakusudiwa kufadhili miradi ya upangaji wa mawe barabarani pamoja na mataa katika jimbo la Kivu Kusini. Pesa hizo hazikuwa naingia tena kwenye mfuko wa serikali ya jimbo, badala yake ilikuwa ikichukuliwa na wazalendo kwa miezi kadhaa iliyopita. Baada ya mkutano huo na kutokana na maelezo wazi yaliyotolewa na naibu gavana Jean-Jacques Elakano kuhusu umuhimu ambao gavana na timu yake wanatoa kwa miradi ya hatari ya haraka na inayoonekana, wawakilishi wa wazalendo wamekubaliana kwa kauli moja kutohusika tena katika mchango wa ukusanyaji wa kodi. Kwa niaba ya wazalendo wote, Kamanda Amuli Yakutumba aliwataka wajitoleao wa ulinzi wa taifa wote kuwaachia maafisa wa serikali kutekeleza majukumu yao na kuondoa vizuizi vyote. Amethibitisha pia kuwa sasa wanajeshi hao watahudumiwa na serikali ya DRC. Kwa kuridhishwa na makubaliano hayo, naibu gavana Jean-Jacques Elakano alianza kwa kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi kwa kutambua na kuunga mkono juhudi za wazalendo katika kulinda taifa. Aliwataka wauzaji wa mafuta pamoja na walipa kodi wote kutekeleza wajibu wao wa kifedha ili kuwezesha utekelezaji wa miradi ya serikali jimboni. Kuanzia kesho, wauzaji wote wa mafuta wanapaswa kuanza tena kulipa michango yao kwenye akaunti ya jimbo ili kurahisisha serikali ya jimbo kukopa benki kwa ajili ya kufadhili miradi yake. Ninatangaza pia kuwa walipa kodi wote sasa watalazimika kulipa 1% ya kodi zao, alisema. Licha ya jiji la Bukavu na baadhi ya maeneo kuwa chini ya udhibiti wa AFC M23, Gavana Jean-Jacques Purusi bado ameadhimia kutekeleza miradi yenye hatari inayoonekana katika maeneo ambayo bado yako chini ya udhibiti wa serikali. Bukavu. Jumuiya ndogo ya mashirika ya kirahia ya Ibanda inatoa wito kwa wakazi kuwa waangalifu wakati wa kiangazi ama kipwa ili kupunguza mikasa ya moto katika jiji la Bukavu. Hayo yanajiri baada ya mkasa wa moto wa Maensandei kuteketeza nyumba tatu katika eneo la Panzi kwenye barabara ya Virunga na kusababisha vifo vya watoto watatu wa familia moja. Katika mahojiano nasi Julai 4, 2025, Murula Machumbiko, kiongozi wa jumuiya ya kirahia ya Ibanda, anatoa wito wa usaidizi kwa familia za waathiriwa.
Kwa kweli tuteza sema ya kwamba kunakuwa kitu kibaya ambacho kilipitikana ndani ya kata Panzi leo siku ya tano tarehe 4 mwezi wa 7 2025 ngambo ya Avenue Virunga ya kwanza axe Mbeki. Esandili ilunguza nyumba tatu na ilituma tunapoteza watoto watatu, ndani yao mkiwa wanaume wawili na mwanamke mmoja, na miaka inaanzia ku mwaka mmoja hadi miaka 6.
Kwa kweli tutaweza sema vitu vingi vililungula, na kwa sasa familia ambayo ilikuwa touchée sana kabisa ni familia ya Monga Bialungwa ambayo imepoteza wale watoto watatu, na kwa sasa baba na mama ya wale watoto nao walilungula vikali sana, na kwa sasa wanapatikana ku hospitali kwa ajili ya matunzo. Lakini sisi kama vile shirika la raia tunatoa mkono wa pole sana kwa jamaa hii ambayo inapoteza watoto na ambayo ilikuwa touchée na hii incendie. Na kwa hiyo tunaalika wakaji wetu kuambia wakuwe vigilant kwa hii wakati ya kipwa kwa ajili ya kuepukana na matragédies kama hizi. Tunaalika kila mtu wa roho mwema, tunaalika maONG, wa cadre de base, viongozi waangalie namna gani wataasiste hii jamaa ili kwamba wawasindikize mwa hii wakati mazito ambayo wanapitia.
Habari tu za kijamii. Wakazi wa jimbo la Kivu Kusini hawawezi kutoa pesa, kutuma pesa, mipango ya ununuzi na kuhamisha pesa. Haya yanajiri kufuatia mgomo ulioanzishwa Julai 4 mwaka 2025 na mawakala wa huduma za kutuma na kupokea pesa za kielektroniki ili kukabiliana na uamuzi wa serikali ya mkoa chini ya AFC M23 ya kupiga marufuku utozaji wa ada za miamala. Angalizo hilo limeendeshwa na mwanaripota wa Kivu Leo kisha kutembea barabarani Julai 4. Wanaamini kuwa bila ada ya muamala biashara yao haiwezi tena kutekelezwa. Katika maeneo kadhaa ya jiji la Bukavu, sehemu za mobile money bado zimefungwa na kusababisha kutofaidika kwa kweli miongoni mwa watu. Wakikabiliwa na hali hii, baadhi ya wakazi wanaeleza kuwa mgogoro huo unahatarisha kuwa na hatari kubwa katika maisha ya kila siku, huku wengine wakitaka mazungumzo ya haraka kati ya pande husika ili kuhakikisha kurejea kwa hali ya kawaida kwa haraka. Baadhi ya shughuli zinaonekana kutoendeka vizuri.
Actuellement hakuna activités ziko zinatumika hapa, na tukipata kidogo ya msaada kutoka ailleurs kwa bandugu yetu kwa province zingine banatutumiaka kupitia Airtel Money, Vodacom, M-Pesa na zingine maanani. Alors shie sa vile babitambo Bukavu tunaona tutasufrir ukau wa watu abajimobilize na wapata accord ya kufanya maactivités zao ziendelee natumika.
Une fois mtu anakutumia makuta, utakuwa nayo makuta msime yako, lakini utakuwa na gisi ya kutosha ile makuta. Lakini ukienda kwa bale ba agent, una ba expliquer ka yenye uko nao, unapashwa unapenda kufa retrait, na hivi balianza grève leo, hakuna gisi batakuitikia ufanye ile retrait pendant que boa batumike.
Kusikia kwa saizi kama wanamemba wa mobile money wanakatala kutumikisha monnaie électronique, inafanya kwamba tuonekane kwa insécurité na ndeza tena baita ba revoir kwa ile décision ambayo walionekana kufanya. Kwa wakuu viongozi, ni wao tu wanaweza kutusaidia na kutoka katika hali hii, wala tunawaita tena kuangalia jinsi kuzogelea wale watu wanaohusika na mobile money.
Huku wakikabiliwa na mzozo huu, idadi ya watu inaitaka serikali ya mkoa chini ya AFC M23 na makampuni ya mawasiliano kushiriki katika mazungumzo ya uwazi na mamlaka ya kuhamisha fedha ili kupata suluhu sahihi. Inafaa kukumbusha kuwa huduma za pesa za simu zimekuwa muhimu katika maisha ya kila siku ya watu. Tupige jicho huko Uganda. Umoja wa Mataifa walaumu Uganda kucheza upande wa adui na upande wa serikali katika vita vya M23. Wakati Rwanda ikielekezewa lawama kubwa katika vita ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, mchezaji mwingine muhimu sasa ameibuka katika mzozo huo ni Uganda chini ya Yoweri Kaguta Museveni, ingawa kwa kauli rasmi amejipanga upande wa FARDC dhidi ya waasi wa ADF. Kampala inashutumiwa katika ripoti kali ya wataalamu wa Umoja wa Mataifa kuwa na nafasi tata na hata kuchochea mzozo unaoendelea hasa katika eneo la Ituri. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, wanajeshi wa Uganda UPDF walitumwa mnamo Januari 2025 katika maeneo ya Mahagi na Djugu bila taarifa wala makubaliano rasmi na Kinshasa, jambo linalokeuka mamlaka ya DRC. Uwepo huu wa kigeni usiopangwa kwa pamoja unaongeza mvutano kati ya jamii mbalimbali katika eneo ambalo tayari limeathiriwa na migogoro ya kikabila na ukatili wa makundi yenye silaha, kulingana na wataalamu wa Umoja wa Mataifa. Cha kushangaza zaidi, vikosi vya UPDF vimeripotiwa kuwepo karibu na maeneo yanayodhibitiwa na muungano wa AFC M23, hali inayoibua mashaka ya ushirikiano wa kisiri. Uwepo huu wa kijeshi unaotokea wakati muktadha wa kuongezeka kwa hali ya kijeshi katika eneo ambapo mipaka na ushirikiano wa mataifa jirani vinaonekana kuchanganyikana kwa njia hatari. Habari za soka. Shirikisho la soka la kimataifa FIFA limetangaza kurefusha muda wa kamati ya urekebishaji CONOR kwa mkuu wa shirikisho la soka la Kongo FECOFA. Muda huu mpya utakaotumika zidi hadi Disemba 31 mwaka 2025 unaambatana na uteuzi wa Belinda Luntadila Nzunzi kama kiongozi wa kamati mpya. Hii inamfanya kuwa mwanamke wa kwanza kuongoza FECOFA katika muktadha wa mpito. Ataungwa mkono na Bwana Honore Lowango Boelua, makamu wa rais, na Bi Lizette Mavungu Tamba, wajumbe wa kamati. FIFA yapiga marufuku wanamemba wa zamani kugombea. Zaidi ya hayo, FIFA imetenga Dieudonne Sambi na wanamemba wengine walioondoka wa CONOR iliyopita kushiriki katika uchaguzi ujao. Hakuna mwanamemba wa sasa au wa zamani wa kamati ya urekebishaji anayestahili. Chombo hicho kipya kitakuwa chini ya udhibiti mkali wa kustahiki unaosimamiwa na kamati ya udhibiti ya FIFA kwa mujibu wa sheria za utawala za shirikisho hili la duniani. Hivyo, zaidi ya miaka 2 baada ya kuanzishwa kwa kamati ya kwanza, FECOFA inaendelea kuwa chini ya uangalizi kwa lengo la kuhakikisha kurejesha katika hali ya kawaida kabla ya mwisho wa mwaka. La ziada tu na mtazamaji wa Kivu Leo 24, ni hapo ndipo tunatamatisha matangazo ya leo tukiwa Julai 4, 2025. Tukutane siku nyingine kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwaherini.
FiziNews24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.